Serikali imekuja na utaratibu mpya, tunataka tuanzishe minada ili mpate wanunuzi wakubwa wa kimataifa waje wanunue madini hapa, mpate bei nzuri zaidi. Rais ameshakubali tuanzishe utaratibu wa kutafuta wanunuzi wakubwa wa madini waje, ili mawe kidogo mnayoyapata yapate thamani kubwa kuliko ilivyo sasa hivi. Sasa tumepata mwekezaji anaitwa Franone. Alituambia na kwenye mkataba wake na serikali kwamba ataanza uzalishaji miezi 18 baada ya kupewa leseni. Mwema huyu amepambana, ndani ya miezi 6 ameanza uzalishaji. Mgodi huu ulikuwa umechakaa, ameweka uwekezaji mkubwa, amekarabati, ameajiri watu 328. Watu hao hawakuwa na kazi wakati uliopita. Kwa muda mfupi huu ambapo sisi tunaamini kwenye wizara, tunaamini bado yuko kwenye ujenzi wa miundombinu, ameshafanya uzalishaji, ameshapata kilo kadhaa na zote zimepelekwa kwenye masoko na fedha tumekusanya kama serikali. Ameajiri watu, tunakusanya kodi kwenye ajira ya watu hao na tunakusanya kodi kwenye madini. Ni Mtanzania ambaye ametupa heshima wa Tanzania. Tumekwenda pale, tumemkuta mama mmoja ameongea jambo moja limeniuma sana. Alikuwa anamwambia Mheshimiwa Sendeka. Mama yule akasema, mngeleta mgeni, mimi sijui Kizungu, nisingeajiriwa hapa. Lakini mwambie Mama Samia ametuletea Mtanzania mwenzetu, hata Kimasai tunazungumza, anatuajiri, lakini na mshahara anatulipa tena bila kuchelewa, na kazi tunazozifanya tunafanya kwa staha. Sasa ni kawaida yetu sisi Waswahili, tunaamini ili mtu awe mwekezaji ni lazima asiwe mweusi, awe mgeni kutoka mbali. Huyu bwana ameleta heshima kwenye sekta hii ya Tanzanite na sisi kama serikali tutamuunga mkono. Sasa Mheshimiwa mbunge ameeleza barabara ya kutoka Ukutani kuja humu ndani ni mbovu. Mjue kwenye mgodi huu serikali ina hisa asilimia 16. Yaani Franone hayuko peke yake, serikali imo na yenyewe inamiliki asilimia ngapi? 16. Sasa kwa sababu sisi ni wabia na kwa sababu yeye ni mwekezaji, ninamwelekeza yeye na Mheshimiwa mkuu wa wilaya TARURA wakae na mwekezaji, hii barabara ya kutoka Ukutani kuja kwenye mgodi mwezi ujao ianze kujengwa mara moja.
Kina mama na vijana wote mnaofanya kazi hapa kwenye hili mnaita carpet. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tulipoingia hapa kwa mara ya kwanza tulipata shida kidogo, kwa sababu hawa mama na vijana walikuwa wanakuja wanahangaika, wanafanya kwa kuvamia, walikuwa tunafukuzana nao. Lakini mwisho nikakaa na wenzangu nikamwambia sasa lazima sisi tuwawekee utaratibu mzuri. Na nikawaita baadhi ya wamama niliwafuata mwenyewe huko vichakani, maana walikuwa wanakimbia wengine mpaka wanaumia miguu, wanavunjika. Basi mwisho tukakubaliana nao vijana wamama kwamba tutawapa udongo, na tukaenda ofisi ya RMO tukawajulisha ile swala. Kweli tume walipokea positive sana, wakatupa ushirikiano, wakawaita hao wamama wakaja wakakaa nao na vijana wakakubaliana, wakaunda vikundi. Kwa hiyo sisi ikawa kazi yetu ni kuwaletea udongo, wanagawana kwa vikundi wasigombane. Na imekuwa sasa ni karibia mwezi wa 4 wa 5 wanafanya kwa amani. Mimi ninachoweza kuwaahidi, udongo unapotoka unatoka chini. Ndio sababu hapa mmepata gari 4 kwa siku. Bado tukiongeza shafti nyingine udongo utakapozidi kuongezeka na nyie mtapata. Lakini sasa hivi kilichopo kidogo mgawane kidogo kidogo. Wakati utafika pia mtapata. Basi mimi nadhani tuendelee kuombeana, kazi iwe nzuri na Mungu awabariki, mfanye kazi zenu kwa amani.
Tulikabidhiwa mgodi ambao ulikuwa tayari umekaa muda mrefu, takriban miaka 5 haufanyi kazi. Kwa hiyo kulikuwa na, utaona hali ya mgodi ilivyokuwa, utaona kazi tulizozifanya baada ya kukabidhiwa. Tumezalisha ajira na kuna mapato ya serikali tayari yameshapatikana. Tuliclear bush, tukaanza kurekebisha miundombinu. Unaweza kuona hizo ni baadhi ya vitu majenereta yalikuwa yanaletwa. Hiyo ni picha tulikuwa tunatoa maji, maana mgodi mzima ulijaa maji. Kwa hiyo kulikuwa na maji ya kupampu muda mrefu. Kwa hiyo kazi hiyo tuliifanya ndani ya miezi 3. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna wafanyakazi Ambao kwenye ajira rasmi 328. Wote hawa ni Watanzania na ni ajira mpya.